Kumtolea Bwana. Mungu atubariki sisi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika kitabu chako na daftari yako,
Mtu Yesu ni nani?
uliza jirani yako, mwaka wako na uandaje ujao.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Muulize tena swali, ndani ya mwaka huu vitu gani ulivyovipata ulivyotarajia?
Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni haleluya.
Amen. Amekupa majibu?
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kuna kelele zile.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu linasema faida za kwanza mwaka na Bwana.
Ana mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Lakini jua hili
Huyu mtu Yesu ni nani?
ya kwamba kila mwaka kila mwaka unaandaliwa, iwe rohoni iwe mwilini, inaandaliwa.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Il est cet homme de Jésus.
Awe Mungu awe shetani, naye anaandaa mwaka.
Quel est cet homme de Jésus?
Utaniambia nasemaje?
Cet homme de Galilée.
Biblia inasema hivi, Mungu anamwambia Ibrahimu,
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
majira kama haya mwakani.
Quel est cet homme de Jésus?
Kuna mtu amenielewa? Majira kama haya mwakani.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Oh, kwa nini Mungu anamsogeza mwakani? Kwa hiyo manake Mungu alijua, hatujui ilikuwa ni tarehe ngapi, mwezi gani, hatukujua kabisa mwezi wa ngapi, lakini katika maandalizi yake Mungu aliona ya kwamba Sara atapokea mtoto mwakani.
Il est très fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia. Nani akokani nayo? Allez, alléluia, allez.
Sasa kuna maandalizi tayari Mungu anamueleza Ibrahimu ili ayaanze yale maandalizi.
Ressuscité Alléluia. Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Iwe rohoni iwe mwilini, zaidi watu wa rohoni ndio wenye uwezo mkubwa wa kuandaa miaka.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu.
Ndio maana utaona watu sasa hivi wanayojua uwezo rohoni tayari wameanza maandalizi, wameshaanza kupiga bajeti zao, wanataka mwakani wafanye vitu vikubwa, ila wanajua tunahitaji kusogea katika madhabahu, tunahitaji kuelekea kwa wazee wetu ili tuone kutengeneza kitu.
Haleluya. Kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana. Huyu mtu Yesu ni nani? Huyu Bwana Yesu ni nani?
Sasa nakuuliza wewe, wewe mwaka wako unaandaje? Unaandaga na peni mwakane mwezi wa pili lazima niwe nimeshasafiri, mwezi wa tatu nitakapokuwa nimeshapanda, mwezi wa saba nitakuwa nimeshavuna.
Haleluya. Chama kanda mwalimu ya kwamba
Hizo wewe umeandaa katika ulimwengu wa mwili, karatasi yako inaweza ikaloa,
Jikumijani ja kujibu kila munya nzambi nsendo
hiyo daftari inaweza ikapotea,
Hale hale haleluya.
mahali ulipoandikia pale panaweza pakafutika.
Nikiwa kwenye
Lakini waliopata uwezo wa kuandaa mwaka wao rohoni, maandalizi ya rohoni huwa hayafutiki,
sababu Yesu ananilinda.
yanabaki, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maandalizi.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu.
Mwaka unaisha, 2024 unaanza,
Ale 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 ale.
nitandaje? Nitavuka na vile nilivyo navyo, nitaanza tena mwaka kwa imani kama kila muda,
Katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote,
nakimaliza tena kwa imani kama kila muda.
jua ya kwamba una mlinzi
Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitaji mtu anayekaa kwanza anawaza, anapanga mfumo wa maisha yake rohoni.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi wala korona. Kuna Mungu sema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Biblia inasema maandalizi ni ya mwanadamu, sawa?
Nani kama Yesu hayupo?
Fikra ni za mwanadamu.
Nani kama Yesu?
Unaweza ukaandika vizuri kuanzia Januari mpaka Desemba 2024 nitakuwa 1 2 3, na ukaona kabisa inasifanikiwe, kwa sababu umeandaa wewe katika ulimwengu wa mwili.
Mtu ni wa pekee sana. Pamoja Bwana Yesu, ninakutegemea
Lakini wale wanayojua, ndio maana nitaleta mfano huu na ndio nitakayoisimamia sana, ni mfano wa wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka 12.
mazingira yangu inayokuja katika haita tatizo lililoingia katika
Katika kitabu cha Kutoka 12 Mungu anatufundisha namna ya mfumo ambayo ya uandalizi wa mwaka wa kutoka.
lile tatizo halitakuwa kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukuua, sababu na miaka 5 7 ile tatizo
Kuna mwaka wa kutoka. Mwaka wa kutoka haujaanza na Kutoka 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yesu anatenda Kristo Yesu. Amen.
Mwaka wa kutoka kwa Israel unaanza katika Kutoka 12.
Mwambia Musa hivi, ambia wana wa Israeli, ninanukuu, lakini ndio mstari wetu hapo. Ambia wana wa Israeli, mwezi huu utakuwa ndo mwezi wenu wa kwanza na ndio mwezi wenu wa mwaka.
Yesu nani?
Sasa tazama mtakachokifanya.
Haleluya.
Ni msimu mpya.
Mtu Yesu,
Hawezi ukaingia kwenye msimu mpya hivi kawaida. Hauingia kwenye msimu mpya hivi ya kwamba tunaingia tumemaliza.
tenda miujiza.
Hapana kusherehekea kama watu ambao wale wa ngoma ngoma tu. Mwaka mpya, oh, tumeona, oh, tumeona mwaka. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, ashukuriwe Mungu.
Yeye ni Bwana
Asante, wengi wamekufa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu, haleluya.
Waliokufa yawezekana alikufa kwenye gari lake na akaenda mbinguni.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya.
Kwa sababu kuna watu pia wanakufa na magari yao wanaenda mbinguni.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndio.
Haleluya.
Wewe unachotaka kujua, ninachoweza kueleza ni kwamba jifunze na tazama namna ambavyo wanavyokuwa wakiandaa mwaka.
Ametokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mungu anaanza maandalizi ya mwaka. Anaambia Musa, mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu.
Alizaliwa kiza. Ale, ale.
Angalia, ndio utakuwa mwaka kwenu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Maana yake miaka yote 430 ilikuwa ni miaka ya utumwani.
Bwana.
Lakini msimu unafika sasa ambao wanaanza hatua nyingine tofauti.
Ale, ale.
Kwa hiyo Mungu hawatoi Israeli tu kikukukuku hivi. Kuna maandalizi yanayofanyika kwanza. Anawaambia jambo la kwanza, lazima wajiweke tayari. Tangaza kwa nyumba zote ya kwamba mwaka wetu wa kutoka umefika.
Seto.
Akili ya watu wote ijue ya kwamba huu ndio mwaka wangu wa kutoka.
Ale,
Akili, fikra ya watu wote wajue ya kwamba tayari utumwa unabaki na nakuwa huru.
que
Musa anaanza, Mungu anaandaa kwanza fikra za watu.
de Galilée,
Hawezi kuwatoa tu ovyo, hapana.
cet homme,
Anasema muda umefika, mwaka wenu, sherehe yenu ndio hii.
quel est Jésus?
Mtaanza katika, sijui ya kwamba walikuwa katika mwezi gani, ila kwa kalenda ya Wayahudi ninaweza nikaelewa, kwa sababu kwa kalenda ya Wayahudi si tunaposherehekea Pasaka mwezi wa 4, kwao kwa kalenda yao ndio Januari yao.
Jésus, Dieu est fort, allez, tu es le Dieu le Tout-Puissant, Alléluia.
Maana yake kijumla mwezi wa kwanza wa Israeli ni mwezi wa 4 kwa watu wote.
Kokani nayo, ale, ale.
Manake wa Misri walikuwa katika mwezi wa 4, ila Mungu anasema na Israeli ni mwezi wa 4 wa mwaka huu kwenu na watu wote wa dunia, lakini kwangu mimi ninaubadilisha, unakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Kwa hiyo mwaka unaanza na nyinyi kutoka.
Kwa sababu yako Yesu,
Kwa hiyo kutoka kunaanza na mwaka mpya wa Bwana.
kwa sababu yako Bwana, wewe
Miaka yote waliofanya sijui 430 katika utumwa, hiyo miaka yote kwa Mungu ilikuwa ni kawaida. Sasa Mungu anataka kurudisha kila kitu kwenye sifuri.
kwa sababu
Anamwambia mtakapotoka, manake ndio mwaka wenu. Inahitaji mwaka 2024 uwe mwaka wako wa kutoka.
Yesu ni nani? Haleluya.
Usiingie tu hivyo ovyo ovyo, inahitaji uingie na akili na fikra ya kwamba mwaka huu unatoka. Amen. Mwaka huu unatoka, ila hautoki kwa sababu umesema, kwa sababu neno la Mungu ndio limefanyaje?
Nzambia molinenga
Limesema.
Jikumbi jani jakuti bikibamunya zabisenga
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo kama umefurahia.
Ale, ale, haleluya.
Ambia jirani yako natoka kwa sababu Mungu ndio amesema.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale,
Sasa msomaji anisomee. Tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 6.
kwa sababu Yesu
Utakuwa unasoma taratibu. Mstari mmoja. Anasemaje? Ya kwamba
sitaogopa korona kwa sababu
mwaka huu utakuwa ni mwaka.
Ale, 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 haleluya, ale. Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa
Twende mama. Ehe.
Kutoka sura 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, Usiogope wala usihofu.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, kama Yesu hayupo.
Mwezi huu
utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
utakuwa ndio mwanzo wa miezi mingine kwenu.
utakuwa ni mwezi wa kwanza
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka huu.
wa mwaka huu.
Yaani utakuwa ni mwezi wa mwaka kwa Farao,
Bwana Yesu katika maisha yangu
si mwaka mpya.
naye atazidi.
Kwa wana wa Misri si mwaka mpya.
Changamoto inayokuja katika maisha yako, haitakuwa hiyo changamoto.
Kwa watu wa dunia nzima si mwaka mpya. Ila kwa Israeli ni mwaka mpya wa kutoka.
Tatizo liliyo lilo tatizo halitakuwa, iliyokuja halitakuwa.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa Wamisri wote, sikiliza, kwa Watanzania wote, inaweza ikawa 2024 ni mwaka wa mambo kadhaa wa kadhaa, lakini kwako lazima uwe mwaka tofauti na yule Mtanzania ambaye hajaokoka, na ule ambaye Mumalawi hajaokoka, na yule Mkongo ambaye hajaokoka.
Ilikuwa na nguvu, nilitamani lakini saba kuwa ndo
Lazima iwe mwaka tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Ulikuwa ni mwaka mpya, si kwa Wamisri, ila ni kwa wale wanataka kutoka. Wao walikuwa wameshasherekea baraka zao, lakini Bwana anasema kuanzia leo ninajenga mfumo wa mwaka mpya. Pasaka ni nini? Ni mwaka mpya wa Israeli.
Haleluya, huyu mtu Yesu ni nani?
Hivi umenyelewa sasa?
Haleluya,
Pasaka ni nini? Mwaka mpya wa Israeli ndio Pasaka.
alitenda miujiza.
Kwa hiyo mwaka mpya wa Israeli unaitwa Pasaka.
Haleluya, mtu Yesu ni nani? Haleluya,
Pasaka ni nini? Kuvuka, kwenda ng'ambo, kuruka, kutoka,
Bwana wa mabwana. Haleluya, huyu mtu Yesu ni nani?
kuondolewa mahali.
Haleluya, yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya,
Mwaka huu unaanzia wapi? Unaanzia katika nchi ambayo ni watumwa, hawajui watatoka lini, kwa sababu miujiza yote imefanyika, maombi ya kila aina yamefanyika, ila Farao hajawaacha kwa sababu walikuwa katika miaka yake.
huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya, nasema inatosha Yesu ni nani? Alizaliwa
Naye Mungu aweza kumtendea mtu akiwa katika miaka ya bibi zake, miaka za babu zake, au miaka ya serikali. Hapana, lazima awe katika mwaka wa Mungu ndio Mungu atamtendea.
haleluya,
Farao angewasikiliza wana wa Israeli wakisema hivi, angeona ni machizi.
haleluya,
Mbona sisi tumeshasherehekea mwaka tayari? Leo ni mwezi wa 4. Nyinyi mnataka kusherehekea mwezi wa kwanza. Vichwa vyao sio sawa. Mambo ya Mungu waliokoka vichwa vyao vinakalaka vieleweke na watu wa kawaida.
Il est
Unahitaji kufanya mwaka 24 huo ni mwaka wa kutoka.
quel est cet homme?
Kutoka wapi? Wewe mwenyewe unajua ni wapi utakapotoka. Sema ni mwaka wangu wa kutoka.
Quel est cet homme de Jésus?
Sema kutoka.
Kutoka.
Kwa Kiswahili cha kawaida kutoka si ni kuonekana. Yaani kama mtu amefanikiwa, wanasema jamaa katoka bwana.
Cet homme de
Katoboza. Katoka. Manake kafanikiwa kwa Kiswahili kidogo, si ndio hivi jamani? Kafanikiwa. Kumbe kwa Kiswahili tunaweza kusema Mungu alitamani kuambia Israeli, mwaka wa mafanikio yenu ndio hii. Unaanza katika Kutoka 12. Kuanzia Kutoka 11 na kwenda huku ulikuwa sio mwaka wa kutoka.
Puissant, haleluya.
Mwaka wa kutoka unapoandaa vizuri.
Nani akokokani?
Jambo la kwanza.
Haleluya, hale. Mosusu te kaka yo papa, haleluya.
Hebu nimalizie, nitaanza kuleta sababu kama sija
Mstari wa 3. Semeni na mkutano wote wa Israeli.
Nikaacha vyote
Angalia, hawajasema na watu wa Misri.
nimetukanwa
Anasema sema na watu wa Israeli.
sababu yako Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio nataka kwanza na mwaka. Sema na watoto wa Jerusalem Apostolic City.
Amen.
Nataka kwanza na wao mwaka mpya. Mwaka wa kutoka. Mwaka wa kutoka. Mwaka wa kutoka. Mwaka wa kuonekana. Mwaka wa kutoka. 2024 ni mwaka wetu wa kutoka. Ni mwaka wa kutoka. Hata kama bibi alikuroga unatoka. Hata shangazi alikuroga unatoka. Hata mjomba alikuroga unatoka. Huu ni mwaka wa kutoka. Katika mwaka wa kutoka ukicheza mtu anakufa.
Amina.
Mchezo unakufa. Mwaka wa kutoka. Mama simama hivyo. Mwaka wa kutoka ulipoanza, Anania na Safira wakacheza. Wakacheza wakati kanisa limetoka. Maisha ya kanisa yanaenda speed. Anania na Safira wakacheza. Wakauza kiwanja chao. Ni fedha yao wenyewe. Ilikuwa vizuri waseme, Bwana, tumeuza kiwanja cha milioni 5. Tumechukua milioni 2, milioni 3 ndio tumeleta. Wao wakasema hapana, tukisema hivyo ni vibaya. Tudanganya kwamba milioni 5 yote ni tumenunua, tumeuza kiwanja kwa milioni 2, milioni 3 akaweka mfukoni. Biblia inasema ya kwamba ndipo walipofika kwa Petro. Petro alipoangalia akasema, kwa nini mmemdanganya Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa akitenda kazi na kazi. Ndio ilikuwa mwaka wa sherehe wa kanisa. Biblia inasema aliposema hivi akaanguka akafa. Mke wake akaja akaanguka akafa. Nauliza swali, Mungu amesema tusiue, kwa nini kawaua wale wakati wa neema? Kwa sababu Kristo pia anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kutangaza habari njema kwa maskini. Angalia, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Israeli, unataka kutoka kwa Misri, lazima uanze mwaka. Mungu anzake na watu ovyo ovyo, ana mwaka anayoandalia kwa ajili ya kutoka. Ibrahimu, sikiliza, una miaka 99 lakini umenidanganya. Ibrahimu, Mungu anamuuliza, anamwambia wewe utazaa. Ibrahimu anasema mtu wa miaka 100 anaweza akazaa. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Mwanzo. Ibrahimu alikuwa na miaka 100, alikuwa na miaka 99. Lakini Mungu alijua ya kwamba miaka aliyosema sio. Ndio maana akamwambia mwakani utazaa, kwa sababu alijua mwakani utakuwa na miaka 100. 0 0 kwa Bwana zihesabiki, maana yake utakuwa ni mwaka mmoja kwako. Kwa hiyo katika 100 yote utakapofika 100 ndipo utazaa Isaka. Kama hakuna 100, Isaka yupo. Kwa sababu Isaka ni chanzo cha kicheko. Ndio maana mwaka wa Isaka unapofika, Ismaeli hawezi akaishi pamoja naye kwa sababu itakuwa hatari. Katika mwaka wa Bwana kuna watu wanawafukuzaka. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Katika mwaka wa Bwana kuna watu wanawakata vichwa. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Ili mwaka wa Bwana utimilike, inabidi Yuda Iskariota ajinyonge. Kila mwaka unatembea paka na mauti. Chanzo cha kila mwaka kinatoka paka na mauti. Kwa hiyo hauwezi ukajitokeza hivi, kwa sababu kuna watu nia yao ni wazuie, hatutaki, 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 haiwezi akatoka, hawezi akatoka. Bwana atapitisha upanga. Atakayopita kwenye upanga sio mimi. Hivi Petro alimuua Anania? Nani kamuua Anania? Roho Mtakatifu. Angalia, wakati tuko katika kanisa gani? Tuko katika kanisa au wakati wa sheria? Tuko katika kanisa wakati wa nini? Wa neema. Wakati wa nini? Mungu anataka kueleza niwe katika neema, niwe katika sheria. Upanga wangu nikiuinua nimeuinua. Kila mwaka unaanza na damu. Ndio maana watu wengi wanayojua rohoni wanajua mwalimu. Ndio maana mida hii wanaenda kuchinja makaburini. Wanaenda milimani wanachinja, wanajua hakuna mwaka unayoanza bila damu. Sasa sisi tunayo damu ya Kristo. Hiyo ndio faida tulionayo. Sasa kama hujajua kuitumia damu utafeli. Mwalimu, tuendelee. Hebu nirudi katika maandalizi. Twende.
Mstari wa 3 naangalia tena kidogo. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Hebu sikiliza. Hao watu wepo kwenye miaka miezi mingine. Mungu anasema leo ninapoongea na wewe, unapoenda kuwatangazia watu siku ya leo inaanza kuhesabika siku moja.
Yaani kalenda ya mbingu inaanza kuhesabu moja, kalenda ya dunia inahesabu nne, ya Mungu inarudi nyuma na wanadamu inatangulia. Ndio maana Ibrahimu akiingia kwa ajira kupata mtoto ni haraka, kwa Sara atasuta. Kwa sababu kwa Sara ili kupata mtoto inahitaji namba moja itimie. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Unajua ninachofurahi ni kwamba sasa hivi wanangu mnaanza kuelewa mafunuo, ndio kitu kinanipa furaha sana. Hakuna kitu kizuri kama unapofundisha watu wanaelewa mafunuo, ni furaha kubwa kutoka kwa Bwana. Ndio maana nacheka, natabasamu, napenda. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kwa Misri ni namba 4, wameshatangulia. Sasa Mungu kuliko waweke namba 8 ili ya kwamba iwe kama amewatangulia, anawaambia nyinyi rudeni, rudini wapi? Nyuma. Wacheni wafanyeje? Wasogee. Tuendelee.
Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa mtu wa nyumba ni wachache, ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Tarehe ikifika tarehe 14 ya mwezi huu,
Kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Bwana wa majeshi upande wako, usiogope wala Mungu mkuu kuliko jina la corona.
ndio Mungu anasema. Ikishafika, chukueni mwana kondoo. Maandalizi kutoka yameanza.
Tumesema ya kwamba nani kama Nani kama Yesu?
Mwangeni damu. Chinjeni.
Nani kama Yesu?
Chinje ni safari, ni kutoka.
Huyu mtu ni wa
Mtu mmoja amenielewa. Ni kutoka. Chinjeni,
Unaweza ukaomba pamoja nami.
mwangeni damu.
Sema, Bwana Yesu, ninakutegemea
Hakikisheni ya kwamba kama kuna mtu miongoni mwenu familia ni ndogo na pembeni kuna watu hawana mwanakondoo, waiteni waje mule pamoja na wao.
katika mazingira zidi kukutetea. Tatizo lililoingia katika maisha,
Katika wakati wa kutoka, upendo unaambatana na watu.
lile tatizo lililokuja litakuwa kama lilikuwa na nguvu,
Ndio maana Anania alikufa kwa sababu wakati wa kutoka yeye alikuwa na ubinafsi.
haijakuwa maana yake ambao Yesu
Unajua Barnaba ni nani? Barnaba aliuza kiwanja chake akatoa fedha yote.
amini
Barnaba ambaye waliogombana na mtume Paulo kwa ajili ya Marko. Barnaba mjomba wake na mtu aliyoandika Marko. Barnaba aliuza, ukisoma pale, aliuza akapeleka kile kilicho cha kwake chote. Kwa sababu gani? Kanisa lilikuwa kubwa na lilikuwa ni moja tu, watu wakawa wengi, chakula kikawa kidogo. Sasa wakaanza kusema, jamani, tunawalishaje watu hawa? Ndio wale waliokuwa na viwanja vyao, waliokuwa na nyumba zao, wakaanza kuuza kwa ushirika. Ndio maana Biblia inasema wakaendelea kudumu katika mafundisho, maombi na ushirika, na katika kuvunja mkate. Manake ule ushirika, kwa hiyo mtu akiuza anasema, jamani, mimi nimeuza kiwanja changu, ile ya wananunua chakula, wanagawia watu wote. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Katika wakati wa kutoka, upendo lazima uwepo.
Yesu ni nani? Haleluya. Anasema
Yaani hakuna kumdharau mwingine. Uwe nacho,
Huyu mtu nani?
tafuta yule ana.
Haleluya.
Kwa hiyo ili kuenda pamoja, ili wote tutoke pamoja. Kumbe Mungu alijua katika Israeli kuna wale walikuwa na vitu na kuna watu walikuwa wana vitu. Kuna watu walikuwa na familia ndogo, kuna watu walikuwa na familia kubwa. Ila katika yote, kwa sababu wewe na familia ndogo na una chakula kwa wingi, tafuta wale wenye familia kubwa, njoo waje kula Pasaka kwako. Katika ulimwengu wa Roma na yake nini?
Kanisa la Mungu tunahitaji kuwa na upendo. Ili kutoka kama kanisa katika mwezi tunahitaji kuwa na upendo.
Quel est cet homme de Jésus?
Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Tunahitaji tuwe na nini?
Quel est cet homme de Jésus?
Tuendelee mwalimu.
Cet homme de Galilée.
Mstari wa 5. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa.
Subiri. Mwana-kondoo na mwaka mingapi? Miaka mingapi?
Mmoja.
Mwaka ule,
Mume wa mwaka mmoja.
Mwaka ule kwa Israeli ni mwaka mmoja, na kondoo wao lazima awe wa mwaka. Nataka mnielewe vizuri wanangu. Mungu anaandaa kutoka kwa Israeli, ila analeta masharti ili watoke. Anawaandaa kiakili waelewe watakachokifanya kwa ajili ya kutoka. Kwa nini? Mungu alijua nchi ambao walipo kuna watu wanajua mambo ya rohoni kuliko. Mpaka leo Misri inatajwa katika uongozaji wa uchawi. Mpaka leo watu wanajua zile mapiramidi, mpaka kwenye fedha ya Marekani ipo, mpaka kwenye fedha ya Marekani zipo
kwa sababu niko na wewe.
Nyinyi ambao wanaangalia na watoto wenu wanapenda kufanya jicho moja.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Maposto kwa nini amefanya yeye? Nafanya kwa kukueleza. Alama zote zile zinamaanisha hiyo. Makaburi ya kina Farao. Uchawi uliokuwepo Misri ulikuwa sio uchawi wa kawaida. Misri tunayosema ilikuwa kama Marekani, ila jeshi kubwa. Hakuna nchi yoyote dunia hapa ilikuwa na uwezo kama wao. Wana uchawi wa kutosha. Mungu ni kachukua kafimbo kaweka chini, wamebadilika nyoka. Yaani nyinyi njoeni hapo, chukueni na hii fimbo yekeni chini. Wakaweka. Ingawa Mungu kameza nyoka yote ya Farao, ila Farao katoa naye nyoka. Ndio. Hicho ndio watu watuelewe. Ingawa nyoka wa Mungu kameza ya Farao, ila Farao naye katoa nyoka kwa fimbo. Hapo ndio hujawahi kuelewa hapo. Sawa. Nyoka kamezwa sawa, ila Farao naye katoa nyoka. Mungu na fimbo yake katoa nini? Nyoka. Farao na fimbo yake katoa nini? Usikatae, ndivyo ilivyo. Wewe unaitikia kwa huzuni.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu,
ninakufika mbele ya Farao, chukueni fimbo, taweka chini, itabadilika na kuja nyoka. Farao alikaa kwenye kiti chake cha enzi. Musa ule anaingia akajua nimefanya bonge la muujiza leo. Kete. Kete. Wachie. Kawakata vichwa sasa hivi. Haruni, tupa fimbo yako chini. Haruni ule. Cha. Fimbo nyoka wa. Farao akasema akaangalia. Huu ndio muujiza. Unajua kwa nini? Ni kitu ambacho tulikuwa tunapita tu vyu kama ndege anayuruka mahali. Akaenda. Hebu tutulie hapo tujifunze kitu. Baraka, wewe umetumwa na Mungu. Sawa? Wewe umetumwa na Mungu. Ukachukua peni yako ukaitupa chini ikabadilika nyoka. Sawa? Na mimi nikachukua peni yangu. Niketi wenye akili, wenye na wachawi, wenye akili wakali. Vipi? Eti kachukua fimbo yake ika chini bali aya. Ungetuambia mapema. Cha, nyoka hii. Wachawi wao, cha, nyoka hii. Wewe unakuambia Musa hajashangaa. Musa alishangaa. Mungu akaona kama fimbo ya Haruni haijameza nyoka, patakuwa na ugomvi wa manyoka.
Kwa sababu kwenye ufahamu wao walijua Farao aweza kafanya.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kwa hiyo ndio maana Mungu alijua kuandaa kusudi waelewe nchi waliopo sio nchi ya kawaida.
Haleluya.
Farao ni mtu ila ni joka kubwa.
Yesu ni nani? Haleluya.
Ezekieli ngapi? 26 kama sikosei.
Alizaliwa kimuujiza.
29.
Haleluya.
Anasema Farao, wewe ni joka kubwa, hautai katika mali yako.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ni mtu wa rohoni.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Farao ni mtu wa rohoni, alijua mambo ya miungu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Farao anaangalia Yusufu, anasema huyu jamaa ana akili sana, ili akili yake tuipate na sisi, inahitaji nimpe mwanamke wa kichawi.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Mke wa Yusufu baba yake alikuwa kuhani mkuu wa miungu jua katika nchi ya Misri.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le tout-puissant. Alléluia.
Tangu Yusufu aingie kwenye ufalme hajawahi kutatua ndoto wala kuona ndoto.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de
Nataka mnielewe. Tangu Yusufu awe mfalme Misri hajawahi kutatua tena ndoto wala kuota ndoto mpaka amekufa.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Nataka kuua kipaji chako kijana, mwanamume, dada, binti yangu, watakupa mwanaume mchawi au mwanamke mchawi, ndoto zitakata, hautaota tena, hautakuwa na ono tena.
Alléluia. Il est le Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Yusufu haujawahi kusoma tu Biblia yako?
Alléluia.
Hakuwahi kuota ndoto tena, na mambo ya rohoni hakuyaelewa.
Nani Mungu kukundane nawe? Ale, haleluya.
Babake anachukua mkono wa kulia, anaweka kwenye mtoto wake wa mdogo, anaweka hivi, anamwambia baba toa.
Yesu yako Baba.
Babake anamwambia acha, najua ninachokifanya. Anasema huyu ni mdogo. Babake akaangalia, mwanangu ajui tena ya rohoni.
Nimeacha vyote ili kukufuata Yesu.
Nguvu yote imenyonya.
Nilitukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Hatujawahi kuiona hii katika Biblia.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Mtu aliyekuwa anaona ndoto, anatafsiri ndoto, hakuona ndoto wala kutafsiri tena ndoto mpaka anakufa.
Kila hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Kwa hiyo nataka kusema ukiinuliwa Mungu aongee tena wewe.
Huyu
Hiyo ndio uwezo uliokuwa pale Misri.
haleluya.
Ilikuwa sio nchi ya kawaida. Ilikuwa sio nchi ya kawaida. Nchi yenye uchawi wa hali ya juu. Tunaishi katika dunia ambayo watu wa giza wanajua, wanaweza wakatenda, wanajua namna ya kuibia mtu maisha yake kwa kumupa 1000, kwa kumsalimia.
Chamakanda Nzambi amoni mlenga shadali wa kwamba kubantu iyo jikumbijani ja kujibu kila munya Nzambi nsendwa mtu hey.
Nilikuwa mahali fulani siku moja, nikaona watu dada fulani wamesimama mahali.
Ale ale haleluya haleluya.
Nilikuwa kwenye gari, nikatoa gari hizi nikajifuta nikaweka hivi kwa ajili ya kutupa.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale hale,
Roho Bwana akaniambia usitupe.
kwa sababu Yesu ananilinda.
Oh. Nikajiuliza, sasa nitaweka kwenye gari kwa sababu gani?
Haleluya.
Sikia kabisa hapana.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Nikasema acha nirudishe.
Ale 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 haleluya.
Nikawaza ndani ya moyo wangu kusema, hii ni jasho langu kweli.
Nataka msikize nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Kama kila siku natupa mahali popote, kwa nini hapa mmekataliwa? Yawezekana ningetupa hapo ningepata vita vingine tofauti.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi yuko upande wako, usiogope wala usihofu.
Watu wanayojua kuokota iki na wakakutengenezea mikosi, nuksi na balaa.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Usicheze na watu hao.
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu?
Unaanza tu biashara kawaida tu, mwaka umeingia tu unafurahia kawaida tu.
Hale, haleluya.
Utakuwa mtumwa wa wale watu.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Utakuwa mtumwa wa wale watu.
Haleluya.
Kama mtu anaweza akachukua hii akatengeneza jasho na mtu akachafuliwa, asipate kazi, asiendelee, asiolewe, wale watu nacheza nao jamani.
Naomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yako, naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haieje, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lililokuja halitakuwa.
Misri ilikuwa na uwezo huu. Misri ilikuwa na nguvu hii
Lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwenye miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
ya kufanya pia hivyo.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Mtu mmoja anasema amen. Mungu baadaye anamwambiaje?
Mungu atakuinua katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Jambo la kwanza, chukua mwana kondoo.
Moja. Awe na mwaka mmoja. Aha.
Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi.
Ndiyo.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Manake Mungu anapoongea nao kwake yeye anasema ni mwezi wa kwanza, ni siku ya kwanza. Kwa hiyo manake wana siku 13 ya maandalizi haya.
Huyu Yesu ni nani? Haleluya.
Unaweza ukaikama.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ukiendelea nasema ule mtamuoka kwa moto, mtamula na majani yenye uchungu.
Alitenda miujiza. Haleluya.
Haya maandalizi yote haya ni mengi kwa sababu gani?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kuna watu wanataka kutoka mahali, na ndio maana kuna haya maandalizi yote haya yanafanyika.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mimi nakuuliza swali sasa,
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
unapoanza wewe mwaka, jambo la kwanza katika ufahamu wako, unajua kuna watu ya kwamba tatizo zimezidi katika fikra zake, anaona kama miaka yote inafanana.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Huyu mtu Yesu ni nani?
Miaka yote haifanani.
Haleluya. Anasema inatokea.
Miaka yote haifanani.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Miaka yote haifanyeje? Haifanani.
Haleluya.
Kila mwaka umebeba kitu maalum kwa ajili ya maisha yako,
Ahadi zalikuwa kimuujiza.
ila unahitaji kuandaa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ukiendelea nasema sasa, kabla nyinyi kula, hapo ndipo napofikiria, napopenda.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Jambo la kwanza,
Haleluya.
vaa viatu kwenye miguu yako.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Jambo la pili, funga mshipi kwenye kiuno chako.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Jambo la tatu, shika fimbo kwenye mikono yako.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Jambo la nne, atule wenye kukaa, tunakula tu wenye kusimama.
Il est le Tout-Puissant.
Mtu mmoja anasema amen.
Allez, allez,
Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Quel est cet homme?
Kwa nini tunakula wenye kusimama? Kwa sababu usiku huu ndio safari inaanza.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Mungu anaua saa 6, anaua mzaliwa wa kwanza.
Cet homme de Galilée.
Farao anasikiliza kilio, anamwita Musa, anawaambia ondokeni.
Quel est cet homme? Alléluia.
Safari inaanza usiku.
Quel est cet homme de Jésus?
Maandalizi ni nini? Jiandaeni.
Allez, allez, alléluia.
Umejiandaaje?
Quel est cet homme?
Umejiandaaje?
Alléluia.
Na utajiandaaje kwa ajili ya mwaka unayoanza?
Il est Dieu fort. Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Alléluia.
Mungu anamwambia Musa, kumbuka hii muda wa kutoka, hakikisheni msiondoke bila kuchukua hela,
Kokokani na haleluya, haleluya. Mosusu te kaka yo papa, haleluya. Nikaacha vyote nikakufuata Yesu, nimetukana ujinga kwa sababu yako, marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana.
msiondoke bila kuchukua dhahabu. Maana nikisha kuwapiga watakuwa na uchungu katika mioyo yao. Sasa watatoa vile vitu kwa sababu wataogopa kwamba watauawa.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Mungu akimwangusha Yezebeli mmoja katika maisha yako, hutu wachawi wengine kidogo kidogo tunaachia.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana.
Kuna mtu anayewapa kichwa ngumu, Mungu akisha mkata
Huyu mtu Yesu ni nani?
au anakuambia kama mpuka enda.
Haleluya.
Sisi tunafanyaje?
Huyu Bwana Yesu ni nani?
Tunaachia.
Haleluya.
Wana wa Israeli sasa, baada ya Mungu kuua, damu zimemwangika, wanatoka kwa raha, ila wanaenda kwa Wamisri.
Chamaka nzambe sada ya kwanga kubatu
Leta dhahabu zote ulizonazo. Misri anachukua dhahabu analeta.
jikubijana kujitamina nzambi sehani.
Leta fedha zote ulizonazo. Soma Biblia yako utaona.
Ale, ale, haleluya, haleluya.
Mwanzo 14, Kutoka 14. Mstari kabisa wa mwisho kabisa, angalia hapo utaona.
Nikiwa kwenye gari sina woga, ale, ale, ale,
Kaambia lete, Biblia inasema wakawateka mateka ya kila kitu.
kwa sababu Yesu ananilinda.
Maandalizi ya kutoka yameanza Mwanzo 12, Kutoka 12, Kutoka 13, wanakuja kutoka katika Kutoka 14.
Sitaogopa korona Yesu ananilinda. Ale, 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 haleluya.
Hivi tumeelewana vizuri? Kutoka 12, Kutoka 13, Kutoka 14 ndio wanatoka.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika
Maandalizi yametengenezwa hapo.
sehemu yoyote au uwe kwenye ndege, kwamba kuna mlinzi
Kuna siku Mungu alizileta hapo, aliziweka sawa kwa ajili ya kuandaa mwaka wa kutoka.
upande wako.
Kama mwaka huu ni mwaka wako wa kutoka, kuanzia Jumatano tarehe 20 tuna maombi ya kutoka na kutakasa malango ya mwaka, malango 12 ya mwaka, kusudi mwaka 2024 usiwe mwaka wa ushuhuda kwa mtu mwingine kusikiliza, ukawe mwaka ambao watu watasikiliza ushuhuda wako peke yako.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la magonjwa. Ndio maana tulisema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu? Huyu mtu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu ninakutegemea katika maisha yangu.
Watu wausikilize pia ushuhuda wako.
Atazidi changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Kila mwaka watu walikuwa wanaendaka Misri. Kila mwaka watu walikuwa wanaendaka Misri kwa sababu ni nchi.
Tatizo lililokuja katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa kama lilikuwa na nguvu linatamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Kama leo Marekani state. Awe state Marekani state. Nende nchi zote, zunguka utakavyo. Marekani ni Marekani mwanangu. Una uhakika hata bomu watatupwa juu.
Muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako, haitapokea jina la Kristo Yesu.
Na jamaa wana mitambo itashikilia bomu tu kule na pasua tu.
Amen.
Kwa hiyo unaishi sehemu uhakika ni kama Misri zamani ilikuwa hivyo. Lakini mwaka ulifika ambao watu walisikia uchungu ambao Mungu aliwasikilisha wa Misri, ya kwamba Mungu ameua mzaliwa wa kwanza wa kila uliotokea. Ndio maana yule kahaba anaambia wale vijana waliotumwa na Yoshua, anasema tumesikiliza habari zenu, miguu yetu imetetemeka, namna Mungu wenu alivyotenda.
Alitenda miujiza,
Hajasema Misri, anasema miungu ya Misri.
huyu mtu Yesu ni nani?
Maana kilichofanyika kilisambaa mpaka mahali ambapo Israeli walitaka kwenda kukaa.
Ni
Mungu akitenda jambo mahali ambapo anapotaka, angalia mahali Mungu anapokuandaa wewe kwenda kukaa, akishapiga mtu, hata yule aliyokuwa pale anaogopa.
huyu mtu
Wakati wale walikuwa wanasema sisi ni kama mapanzi, lakini yule mwanamke anasema tunapoona nyinyi tunaogopa, tunaogopa.
inatokea.
Ndio maana alichukua,
Yesu ni nani? Haleluya.
yani akachukua hiyo hali ya kuwachukua hawa wawili kuwaficha ndani ya nyumba yake, kwa sababu alijua ya kwamba hawa watu wana Mungu.
Yesu ni nani? Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kama sio leo, ni kesho watakuja kubomoa.
Hale, haleluya.
Mkibomoa msiniue mimi.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Wakati ule kuna watu walisema ya kwamba sisi ni kama mapanzi.
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Kumbe damu ya mzaliwa wa kwanza wa Misri ilisambaa kabla wao hawajafika.
Quel est Haleluya. Il est le
Damu ya Yesu Kristo ni ushindi mpaka kuzimu wanajua.
Quel est cet homme de Jésus?
Mpaka kuzimu wanaogopa.
Quel est cet homme de Jésus?
Wewe ambaye umeomba kwa ajili ya kuinuliwa cheo, Mungu wa neema katika mwaka 2024 damu yake ifike mapema na maombi yako katika ofisi ya wale watu.
De Galilée. Cet homme de Jésus. Homme de Jésus. Allez, allez, hallelujah.
Damu inafika mapema katika ile ofisi, inawatetemesha watu ili tu wakupe kilicho chako.
Cet homme de Jésus.
Anasema jamani, jamani, mkiingia msiniue. Oh,
Allez, hallelujah.
najua Mungu wenu.
Dieu le Tout-Puissant.
Kwa nini? Wa Misri. Kumepita miaka 80
Nani moko
wana wa Israeli wamepitisha jangwani, 40 wakazunguka zunguka, 40 nyingine na Joshua.
Hallelujah, hallelujah. Mosusu te yo Papa, hallelujah.
Lakini haya yote haya, kuna watu manake wengali wadogo walikuwa wanajua habari ya Israeli.
Kufuata Yesu nimemtupa dhambi kwa sababu
Ndio maana wanasema ewe Yeriko, ulikuwa umefunga kwa sababu ya Israeli. Kwa hiyo manake kila siku watu wa Yeriko walikuwa wanajenga, tunajenga, tunawazuia Waisraeli, tunawazuia Waisraeli. Leta mawe wanajenga, leta mawe wanajenga. Wakati Israeli anatembea hajui kama wanamjengea ukuta, lakini Mungu alikuwa ameshatangulia. Ndio maana Mungu akasema hamtachukua Yeriko kwa vita, nitaingia vitani kwa sababu kuna damu ilikuwa imeshamwagika.
niko na wewe Bwana.
Fanikiwa kwa sababu ya damu ya Kristo utakayoanza nayo katika mwaka. Watu wanamimiza kwenye madhabahu ya giza, lakini katika siku 12 tutamimiza damu ya Yesu katika.
Maisha tutamimiza hiyo damu ya Yesu Kristo itatutangulia ndani ya mwaka unayoanza. Oh, hujasema amina nzuri. Sijakusikiliza ukisema amina nzuri. Sijasikia amina ya mtu mmoja. Nasema damu ya Yesu itafanyaje? Itatangulia. Atumpe mtampa. Atumpe mtampa. Atumpe mtampa. Yesu ndio ataanza kuwasumbua katika usingizi wao kwa ajili ya maisha yao.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Mungu atawaotesha watu vitu ambavyo siku moja, si kwamba ulikuwa unaenda kwenye ile ofisi kwa jambo au unaenda kwenye ile ofisi kupeleka karatasi zako au inawezekana hata barabarani. Sema bwana, sura yako hii, umekuja kuomba kazi, unaitwa nani?
Kwamba una mlinzi Kwa hiyo Bwana wa majeshi upande wako, usiogope wala usihofu.
Jamani, nimeona kwa ndoto akifanya kazi huko ndani. Hebu
Kuna Mungu mkuu kuliko kila kuna Mungu mkuu. Ndio maana anasema ya kwamba nani
Damu ya Yesu itatangulia ndani ya mwaka tumeanza. Ni mwaka wa kutoka. Kumbuka, ili kutoka lazima damu ifanyeje?
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Mwaka wanaanza mwaka na damu.
Unaweza ukaomba pamoja nami.
Ndio maana wenzako wale wameshaanza tayari na damu, kuku zinachinjwa sasa.
Yesu, ninakutegemea Naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji.
Kuku zinachinjwa, mbuzi zinachinjwa.
Sikiliza, tatizo lilio
Sasa hivi watu wanakula damu mbichi, wanakunywa, wanamimisiwa.
tatizo halitakuwa lile kuja halitakuwa.
Mwaka ujao kawe wa amani, wafaulu, waendelee.
Mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao
Sasa utaona wale wenye madhabahu ya Kristo, wale wenye madhabahu ya giza.
amini na upokee
Ni damu ya nani itakayokuwa na nguvu katika mwaka 2024? Kwa sababu atakayotaka kupambana na wewe kwa uwezo wa damu yoyote, atakutana na damu kubwa kuliko damu zote. Kuna mtu mmoja anasema amina vizuri katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anaweza kusema amina vizuri kwa jina la Yesu. Kwa hiyo msimu wote Mungu anapoanza ambao ni mpya wa mwaka kwa mtu, anaanza nao kwa damu.
Haleluya.
Damu.
Huyu mtu Yesu
Na hiyo damu inatengeneza kitu katika ulimwengu wa roho.
Alitenda
Na sisi damu tunayo, tunahitaji pia tuiache
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
ili litoke.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Mtu mmoja anasema amen.
Mtu Yesu ni nani?
Amen. Ili kutoka lazima kuwe nini jamani?
Yeye ni nyota
Mwanzo wa mwaka kuna nini jamani?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mpaka ule mstari 14, sura ya 14 anasema mtachukua mali kwa watu wao.
Inatokea. Haleluya.
Wakaanza kwenda kwa Misri, wakaleta dhahabu,
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
wakaleta fedha.
Zaliwa kimuujiza.
Mstari wa mwisho kabisa.
Haleluya.
Karibu na wa mwisho.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Sura ya 14. Akaleta mali, watu wakaanza kuwapa.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Wamisri wanawapa. Dhahabu chukua, fedha chukua.
Haleluya. Huyu
Tunapotoka tunatoka na kila kitu.
Haleluya.
Eh? Sasa ninataka kuuliza, kwa nini Mungu hajanyesha fedha na dhahabu katika mikono ya Israeli? Kwa nini lazima wawanyang'anye wa Misri?
Il est le tout-puissant.
Mungu anapokutoa katika mwaka wako, anawafilisi wote waliokuwa wanatumia mwaka wako. Mara umenielewa? Yaani ni mfano ya kwamba mimi natumia maisha yangu kwa ajili ya mimi kufanikiwa. Siku ambayo Mungu anaamua kukupa mwaka wa heshima wako, lazima mimi nipate mazao, kwa sababu haiwezekani nikaishi tena na maisha yako. Ni lazima uishi na maisha
yako.
Hivyo sijui kama kuna mtu amenielewa. Yaani haiwezekani kabisa. Kwa hiyo kuna watu.
Wengine Mungu atakapoanza kukuinua, ukiwaona wana misiba unaenda kwa busara, so unalialia tu hivi.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu, nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu, marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Eh? Kwa hiyo Mungu akitaka kukutoa,
Wewe ni kila kitu kwangu.
jambo la kwanza analolifanya anakupa maandalizi. Sasa nakuuliza, mwaka unayokuja,
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
kama wewe haujaandaa kwenye maombi na mtu mwingine kaenda kuandaa kwa mizimu yake, wewe unafikiri wewe unavukaje sasa?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Eh?
Haleluya. Huyu Bwana Yesu
Hebu tulizane, tulizane katika ndugu Danieli.
haleluya.
Sisi tunashindana na wewe kusudi mimi nifanikiwe, wewe usifanikiwe. Naenda kwenye madhabahu na chinja, natoa sadaka
Kamata nzanja moyo shada ya kwamba kubatu
ili wewe uzidi kushuka chini, lakini wewe uko busy kila siku, busy kila siku, busy kila siku, busy kila siku.
jikumbi jane jakudibwikila munya nzambi nseka mtu
Unaingia mwaka mpya, hauna maandalizi yote ya rohoni hata
ale ale haleluya nikiwa kwenye gari sina woga hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
huwezi ukaishi. Hata kama Mungu anatetea watu haiwezekani. Mungu anasema ombeni bila kukoma jamani, ili msiingie majaribuni.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu
Umeokoka sawa, lakini omba usikome ili usiingie wapi? Majaribuni. Kumbe mpaka yeye anaamini unahitaji kuandaa kitu ili majaribu yatakapokufikia uyashinde.
ale ale Utakaposikia
Omba, manake tengeneza namna ya kushinda majaribu ni maombi.
iwe katika au ndege unasafiri,
Manake kama huna maombi, majaribu yakija yatakuangusha.
kwa hiyo
Kuna watu majaribu yanawaangusha, wanasema Mungu kanyacha.
usiogope, kuna Mungu mkuu kuliko kuna Mungu
Mungu anajiuliza mbona hauombi? Mbona wewe hauombi? Unasemaje majaribu yamekuangusha? Unasemaje mimi nimekuaje? Unaomba?
Yesu hayupo. Nani kama Yesu?
Mimi nimechoka. Sitaomba.
Haleluya.
Tumeomba sana. Tulifunga. Tulifanya hivi. Omba bila kukoma.
Mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza
Omba bila kukoma ili uvuke katika majaribu yatakayokuja.
ukasema, Bwana Yesu, katika mazingira yangu kutetea
Wana wa Israeli wasingevaa kama Mungu alivyosema, wasingetoka.
inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Angesema acha tule hii nyama tumekaa chini.
Tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa
Hatutajiandaa, acha tukae tu kawaida kawaida.
lile tatizo lililokuja halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua, kwa sababu na miaka 5 7 lile tatizo litakuwa, maana yake haitakuwa.
Wasingetoka. Ilibidi wafuate kile Mungu alichosema ili watoke. Mungu alipoangalia akaona wepo tayari kutoka.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika amini na upokee hiyo katika jina.
Wepo tayari wameshika fimbo yao. Wepo tayari kutoka katika manyumba, katika zile nyumba za utumwa. Kila mmoja, ilikuwa milango imefungwa kabisa, kwa sababu kila mmoja alikuwa na nyumba yake na watu yuko ndani ya nyumba, kwa sababu macho ya Mungu hayana mipaka, yanaona upande wa pili wa ukuta. Mungu alipokuwa anaangalia, anaona watu waliosimama wakigonga fimbo yao chini.
Mtu
Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka, ni majira ya kutoka, ni muda wa kutoka.
haleluya.
Tunasubiria filimbi tu ilie ya kwamba tokeni sasa, tokeni. Najua watoto walikuwa wanauliza, baba tunatoka lini? Sasa subirieni watoto, tunatoka. Mama tunatoka lini? Subirieni, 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 tunatoka. Subirieni, subirieni, mateso yamekwisha, mateso yameisha leo, tunatoka, tunatoka. Lakini wakasema tokeni, safari imeanza. Wakatoka na mafimbo yao. Hakuna mtu, hey, begi langu liko wapi? Hey, sijui. Musa akasema mmetoka. Kila mtu anajua jirani yake gani aliyokuwa na dhahabu nyingi na fedha nyingi.
Huyu mtu Yesu ni
Alewa, nendeni kule. Usiku usiku jirani.
amesema inatokea.
Come, come, come.
Haleluya.
Jamani mwanangu kafu. Achana mambo ya mwanangu kafu, leta dhahabu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Hivyo unaweza ukaelewa kiwango cha maumivu.
Haleluya.
Ninataka nikueleweshe kitu hiki uona kwamba ilikuwa sio maumivu ya masiara.
Alizaliwa
Mtu analia mzaliwa wake wa kwanza na unampigia odi, anafungua mlango, anategemea kupata faraja, unamwambia nimekuja kuchukua dhahabu na fedha yako.
huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hawa watu wengine wanasema Mungu mkaidi.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Haja Hebu fikiria uchungu wa mtoto. Mama analia, mtoto wake amefariki, lakini wanakupigia hodi hodi, unafungua, unafikia kwamba amekuja jirani kule, unafungua, acha kilio bwana, leta dhahabu, leta na fedha. Akimwangalia Mwisraeli akaangalia, nikikataa kumupa huyu jamaa, jirani kule analia, mwingine analia, inawezekana na mimi nikafanyaje? Aya. Haya. Hivi umesikia kiwango cha maumivu? Mungu anajua kuumiza watu. Ninaomba ya kwamba acha usitamani maumivu nayo yawazoee yafikie watu. Acha Mungu aumize maadui zako wewe. Hivi kuna mtu amenyelewa? Acha mnavyofikiria, natamani atagonge kwa gari yule mtu anayeona. Acha, tulia. Mungu anajua kuumiza kiwango ambacho wewe mwenyewe utawaonea huruma. Hebu jamani tuweke katika hali ya kawaida. Ndio maana leo mstari sura ya Biblia natamani tuelewe Kutoka 12, 13, 14. Natamani tuelewe hivi vitu. Fikiria kabisa. Mtu analia mzaliwa wake wa kwanza, mtoto wake, inawezekana mtoto wake wa pekee, lakini anasikia odi. Unafungua mlango, leta dhahabu. Hakuna pole,
Huyu mtu Yesu ni nani?
leta dhahabu. Unachukua dhahabu, unapeleka. Mazishi nafanya.
Yesu ni nani?
Jirani analia mwanae wa kwanza, jirani analia mtoto wake wa kwanza, jirani analia mtoto wake wa kwanza. Fikiria Dar es Salaam nzima kuna msiba, kila nyumba mtoto wa kwanza amefariki. Unaona hii jambo muda mwingine tunapitaka haraka. Hebu tufikirie uwezo wa Mungu. Yaani kuna wakati Mungu, yani hasira yake ni hatari. Ndio maana unaposema kisasi ni juu ya Bwana, usione kweli kinachelewaka. Unajua kisasi cha Mungu huwa kinachelewa. Unajua kwa nini? Mungu kadri ambavyo watu wanavyokutenda mabaya ndivyo hasira yake inazidi kujengwa, inazidi kujengwa, inazidi kujengwa, inazidi kujengwa, inazidi kujengwa. Wakati atakapoamua.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Kuna watu wanaweza wakaanza kuozea hapo hapo.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Ilihadisiwa hadithi moja, babu yake na mke wangu alikuwa mwinjilisti, mtu wa kwanza aliyoingiza huduma katika kijiji chao.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la corona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu?
Sema kabisa ya kwamba alikuwa na mke wake, bibi yake ambaye mimi sijamuona, bibi yake ambaye alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo alikuwa mke wa Kiislamu lakini akaokoka.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Ndio hivyo. Wale ndugu wakachukia,
Changamoto inayokuja katika maisha yako haieji, haitakuwa hiyo changamoto.
wakamwekea yule babu sumu na kafa.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa kama lilikuwa na nguvu, ulitamani kukuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 kile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Ndugu zake wakatelekezwa na mambo na lakini kilichonifurahisha kwenye ile hadithi ni kwamba wote walioshiriki katika kumwekea ule mtu sumu, kuna mmoja anasema alikuwa anachukua kidole chake anakiingiza kwenye ukuta, anakizungusha, damu zinatoka, anasema nitieni Ayubu.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo.
Ayubu ndio baba yake ambaye ndio nimepanga Joshafat Ayubu. Ana damu vinatoka, nataka niombe msamaha ili nife. Kidole kinavuja damu, hajui kama nyama zote zimesha toka, kidole kwenye ukuta. Wewe unamuonea huruma, analia, anataka mtoto wa yule aje aombe msamaha, kumwambia tulimwekea baba yako sumu akafa.
Mtu huyu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza.
Hasira ya Mungu jamani, kweli inakuwaka kwa taratibu sana, lakini akishaamua dunia yote nzima inatetemeka.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Acha Mungu awatengeneze maadui zako taratibu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu
Sema acha Mungu awatengeneze maadui zako taratibu, na watatengenezwa vizuri. Biblia inasema wakatoa dhahabu zao, wakatoa fedha. Wana wa Israeli wakachukua, wakaacha watu katika msiba, watu wanalia, lakini wao wanatoka kwa shangwe. Hebu fikiria watu, hebu fikiria Tanzania nzima watu wanalia jamani. Ni kilio cha namna gani? Weka mfano. Ni kilio cha namna gani? Sasa kuliko na wao watoto hao wanatoka wanaimba, asante yeye Mungu, asante yeye Mungu, asante Mungu kwa kututoa kwenye utumwa. Nasemaje? Matatizo ya wengine ni furaha kwa wengine. Acha niseme na Andre, matatizo ya wengine ni furaha kwa wengine. Unajua wewe ukiwa unaumia hapo, kuna watu wanacheka. Unajua wakati wewe unapumia kwa ajili ya watoto wako, mume wako, biashara, kazi, kuna watu wanafurahia rohoni. Lakini wakati ambapo na wewe utaanza kucheka, ukiona tu Mungu amekuchekesha katika jambo, kuna kilio mahali. Ukiona Mungu amekupa kicheko, kuna kilio kimetokea mahali. Mungu anakuchekesha katika kicheko ambacho kitaanza Januari to December. Akitakata katika 2024. Akitakata kabisa. Nasema akitakata katika jina la Yesu. Sema kicheko changu hakitakata. Kumbuka hilo, palipo kicheko kuna msiba. Ukiona tu umecheka, kuna watu wanalia. Ukiona umepata kitu chako moyo wako ukafurahia, kuna watu wanalia. Ukimwona mume wako amebadilika kama ulivyokuwa unataka, kuna watu wanalia. Ukiona afya yako imebadilika, kuna watu wanalia, kwa sababu kila kicheko kinaleta maumivu mahali. Kila kicheko kinaleta maumivu mahali. Na ninasema kicheko kiambatane na maisha yako. Utacheka kama Sara, utacheka kama Sara, utacheka kama Sara. Kwa nini Mungu alimwambia ataitwa Isaka? Isaka maana yake mtoto wa nini? Akicheko. Kwa sababu Hajira alikuwa na mzarau. Sasa huyu mama yetu wa imani huyu ni hatari sana. Ufunuo uliingia kwake. Akasema yoyote atasikiliza habari hii atacheka na mimi. Maana yake kicheko changu hakitakoma. Yaani wewe ukicheka tu, jamani umecheka na Sara. Kwa ishara na Sara. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Maana yake unaona hivi tulivyocheka wote tumecheka pamoja na Sara. Ndivyo yani huyu mama alipata ufunuo wa hatari sana. Anasema popote mtu atakayesikiliza habari hii akacheka tu, amecheka pamoja na mimi. Kwa maana yake ukicheka kwa ajili ya habari ya oh asante, au ukiona watu wanahubiri Mungu akupe Isaka wako, Sara yuko pale na kicheko chake. Ukicheka tu katika hilo kwa baraka ile, maana yake umecheka pamoja na nani? Kwa kicheko cha Sara, Sara akaona hiki kicheko nataka kisikome vizazi hadi vizazi. Yesu wangu, Yesu wangu, vizazi hadi vizazi, vizazi hadi vizazi, vizazi hadi vizazi, kicheko hakita mpaka Yesu anarudi. Bwana afanye hivyo pia katika maisha yako. Mungu afanye hivi katika maisha yako. Unajua tunaingia kwenye msimu ambao unafanya hiki kitu unacheka, hey, asante Yesu. Unafanya kitu kingine kizuri unafurahia. Ukipanda unafurahia, ukitoka hapo unafurahia. Watoto wako shuleni wanafanya vizuri, afya yako iko salama, yani kila kitu, kila kitu, yani moyo wako unakuwa na kicheko, moyo wako utakuwa na kicheko, moyo wako utakuwa na kicheko. Sema ninaacha kila maumivu ndani ya mwaka huu.
Unaweza ukaomba ukasema, Bwana Yesu,
Unavuka na kicheko cha Sara. Kicheko bila kikomo. Mwambie jirani yako, kicheko bila kikomo.
nami
Kicheko bila kikomo.
changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo Sikiliza, tatizo katika maisha yako lile tatizo, lile tatizo kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Vizazi na vizazi. Kinaenda tu. Kinaenda tu. Mtu mmoja anasema amen. Kicheko bila kikomo. Dansi bila mziki. Mama anacheza nini? Unaona tu mtu anacheza.
Ndio muda ambao Yesu anatenda katika maisha.
Kwa sababu gani? Hana muziki wowote.
Amini na upokee hiyo katika jina.
Kinachomchezesha ni nini?
Kicheko ndani yake. Haleluya, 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 haleluya. Sio tu kwamba hakuna muziki, kuna muziki wa rohoni unapigwa juu, mbingu inashangilia kwa ajili yako. Kwa hiyo kuna roho yako inasikiliza parapanda ya Bwana ikipiga ndio. Ah, yes. Parapanda ya mbingu inafanyaje? Siku ya kwanza nilipata milioni 3 na mke wangu alinipiga busu moja, hajawahi kunipiga busu moja. Ya, unajua tuliteseka kwenye huduma, tukipata hela nyingi ni 70,000. Alinipiga busu moja, nikasema kumbe busu hey. Ni busu kicheko. Akaangalia, hiyo tuna nyekundu hii yote ya kwetu hii. Nikasema Yesu wangu, Baba, zidisha mahela ili ya mabusu haya yasikome. Yapo mabusu, lakini yapo mabusu mengine tofauti. Kicheko. Oh wewe. Sio ni busu hapo. Hiyo iko automatic. Mume wangu sasa sikiliza, hiyo hela tunaiweka, hakuna kutumia hata kitu hata hiki. Tutulie Mwanza moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Manake tulivyokuwa, manake ulitabiria, yaani ubusu ulionipiga rohoni, kuna watu walikuwa wanapigana hao mabusu wanatucheka, kwa sababu upendo wetu ulijaa sana maumivu. Unajua kila siku mnakula tembele, kula hizi, wewe busu gani kutoka? Hata ile busu haina nguvu. Ile busu moja kawaida. Sababu kila siku tembele, samaki zilizokaangwa, tule mabamia tule twa kuzungusha zungusha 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 zungusha, yaani uko kama unapiga roundabout, ring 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 ring, unachukua tena ring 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 roundabout. Hapo busu kweli, busu busu wa roundabout. Yesu abariki maisha yako. Yesu abariki maisha yako. Nasema Yesu abariki maisha yako. Yesu ayabariki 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 maisha yako. Mungu ninayekuambia ni Mungu mkubwa sana kabisa. Kuna muda tulikuwa na sisi tunanunua kale kaunga ka kilo kamoja na nusu moja vile unaikagawa, lakini muda leo umefika. Kicheko cha Sara kipo, hatununui tena hivyo. Leo katikati yenu kuna watu wanatoa, baba chukua, baba chukua, baba chukua, baba chukua mchele, baba chukua hivi. Kwa nini? Muda wa kicheko umefika na hautakata tena. Na mimi nakutangazia hiyo 2024, mwanangu, njoo tubariki mwaka, njoo tubariki mwaka, njoo tubariki mwaka, njoo tubariki mwaka, njoo tumimize damu ya Yesu kwenye malango ya mwaka, ili na wewe kicheko chako kiendelee. Hata tutasema hata katika hiyo sijapata, ila katika hili niko vizuri na Bwana. Hata kama huku na huku sijapata, ili katika jambo hili niko vizuri na Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Gonga na jirani yako, kicheko bila kikomo. Mwambie kicheko bila kikomo. Mungu akubariki sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Nimemaliza kwa jioni hii ya leo, sema amen. Kwa ajili ya hili. Maana yake hata yote sijapata, ila katika hili niko vizuri. Hata wewe kuna jambo Mungu analifanya katika maisha yako. Utasema kama yoyote baba, ila katika hili niko vizuri. Kicheko bila kufanyaje? Koma. Inamisha kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, Mungu wa huruma, Mungu wa faida, Mungu wa maendeleo, Mungu wa maendeleo. Wewe ni maendeleo yangu, wewe ni maendeleo yangu, wewe ni maendeleo yangu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni faida yangu. Jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, Mungu wa utukufu, ninakuomba e Bwana, nimesikia neno lako, maandalizi ya mwaka mpya ulivyofanya na Israeli, na mimi ninayo damu, na mimi ninayo damu, na damu hii ni ya Yesu Kristo. Wana wa Israeli walichinja, lakini mimi Bwana ulichinjiwa kwa ajili yangu, damu yako ninayo. Asante Mungu wa rehema. Sema niko tayari Baba, nipo tayari Baba, kama wana wa Israeli walivyokuwa tayari ili kutoka katika nchi ya Misri katika damu ya Yesu. Hebu omba kwa dakika mbili, mwambie Baba, nipo tayari. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kabisa, mtajiandaa siku ya leo. Hata kwetu pia siku ya leo imekuwa ndio mwanzo wa mwaka kwetu, na kuanzia tarehe 20, hiyo tarehe itakuwa ni maandalizi kabisa na mpaka vile tutakavyotoka. Mwambie Baba Mungu wa neema, nimejiandaa mwaka 2024. Baba, nipe ajira yangu kubwa, ajira ya kudumu, nipe ajira, nipe hiki Baba Mungu wa rehema, nitoe, nitoe, nitoke na dhahabu yangu, nikatoke na fedha yangu, nikatoke na amani yangu, nikatoke na fadhila, nikatoke na upendo, nikatoke na kila kitu ambacho Bwana wa rehema nilichokuwa nimekipoteza katika damu ya Yesu Kristo. Bwana wa rehema, mwambie Baba, kilio changu kimefika machoni pako. Karaboshanta, karaboshanta. Mwaka wetu wa kutoka, mwaka wa kujitosheleza, mwaka wa kujitosheleza. Tutatoka, tutaonekana. Mwaka wetu wa kuonekana. Unafanya kazi gani ionekane? Mwaka huu utatoka na kazi yako itaonekana. Kuna ubora utaonekana, kuna vitu vitaonekana. Unafuga kuku, Mungu wa neema afanye kupitia hiyo kuku ukaonekane, ukaonekane, ukaonekane. Unafanya kazi, unafanya biashara, sijajua ni kitu gani unachokitafuta, lakini Bwana akafanya ya kwamba ukaonekane, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est
Andalizi kama ulivyomwambia Musa, ambia wana wa Israeli wajiandae ndani ya siku hizi 14, wajiandae kwa sababu ni hatua zao za kutoka. Baba, na mimi nimeachilia somo hili kwa jina lako kuu, e Yesu Kristo, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa sababu ni mwaka wa kutoka, ni mwaka wa kutoka, ni kutoka, ni kutoka, ni kutoka, ni kutoka, ni kutoka. Tunatoka kwa sababu tuliingia. Kama kutoka manake kuna mali tuliingia na sasa tunataka kutoka. Kuna mali tuliingizwa, kuna mali tulijiingiza wenyewe kufuatana tabia zetu. Kuna mali Bwana tuliingizwa na watu, kuna mali tulifungiwa na watu, kuna mali tuliingia wenyewe Baba wa rehema, na tukajikuta kwenye mabano yasiyokuwa ya kawaida. Sasa majira pia ya kutoka yameanza, kwa sababu hakuna kutoka kama hakuna kuingia. Baba, asante kwa sababu tuliingia na sasa Baba unatutoa, na sasa Baba unatutoa, na sasa Baba unatutoa, na sasa Baba unatutoa. Naombea fikra na mawazo ya kila mmoja wetu atakapotoka Bwana mahali hapa, akawaze kutoka, akawaze kutoka, yeye na familia yake, yeye na watu wote ambao wanayomzunguka, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Chamakanda Nzambi ya moyi mulenga shada ya kwamba ku bantu